Zaidi ya familia 30 katika maeneo ya Kitengela zimepoteza makazi kutokana na mafuriko, huku mali ya thamani kubwa ikiharibiwa. Kwingineko katika mji wa Mombasa, watu 6 wa familia moja wameaga dunia baada ya kuangukiwa na ukuta, huku mamia ya familia maeneo ya Kilifi na Taita Taveta wakipoteza makao yao kufuatia mafuriko makubwa yanayoendelea. Ruth Chege anasimulia kwa undani.
Mvua kubwa inayoshuhudiwa katika maeneo tofauti humu nchini imegeuka hasara kwa baadhi ya watu. Huko Kajiado, mali ya thamani ya juu imeharibiwa na mafuriko baada ya mvua kubwa kunyesha eneo hilo usiku wa manane. Wenyeji wamedai kuwa nusura mtoto mmoja wa umri wa miaka 5 asombwe na mafuriko hayo, lakini akaokolewa na majirani baada ya mayowe kupigwa na watu.
Mvua imeanza kukuja kitu saa 8, ikaanza kunyesha. Dakika kidogo maji ikakuja mingi, nyumba imejaa, unga imejaa maji na bei ya unga imepanda. Tunaomba serikali tusaidie kwa sababu hatuna mahali ya kulala. Hata watoto tulikuwa tunatoa tu kama mvua inaenda nao, mvua inaenda na watoto. Sasa tunaomba serikali saidia.
Iliwabidi wenyeji hao kukesha nje kwenye kijibaridi cha usiku, na sasa wanatoa wito kwa serikali kuu na ile ya kaunti ya Kajiado kuwasaidia ili wapate makao, kwani kwa sasa wanapitia masaibu mengi.
Kuna mtu alifunga barabara na akagrabu na akajenga nyumba, ndio maji inaingia kwa manyumba ya wenyewe. Na kitu cha kwanza ni kwamba hawa wakaaji hawana mahali ya kulala. Kitu cha pili, chakula chao kimeharibiwa na maji na gondoro na blanketi. Kwa hivyo tunaomba kitu ya kwanza waletewe msaada wa dharura. Kitu ya pili, lazima barabara hii ishughulikiwe before jioni, kwa sababu mvua ikinyesha usiku kutakuwa na disaster hapa. Na tunaelewa kwamba watu wanafunguliwa sewage Kitengela kwa sababu ya ukosefu wa drainage.
Hata hivyo, waliojenga nyumba zao kiholela kwa kuziba mikondo ya maji wamelaumiwa na wenyeji kwa hasara iliyopatikana.
Chanzo kenye kinafanya maji isimame, kuna ploti imejengwa hapa next. Hiyo ploti ndio inazuia maji, sasa inakuja kwa nyumba zingine, na hiyo inafaa kuwa njia hapo itengenezwe, tupate njia kuliko tupate nyumba hapo maji iweze kuwa kwa nyumba yetu.
Kwingineko mjini Mombasa, wingu la huzuni lilitandaa baada ya watu 6 wa familia moja kufariki dunia walipondukiwa na ukuta kufuatia mvua kubwa iliyonyesha. Miongoni mwa waliokufa ni mama na watoto wake 4 na mtu mwingine ambaye alikuwa anaishi karibu na uzio wa ukuta huo. Maafisa wa polisi wakishirikiana na shirika la Msalaba Mwekundu walitoa mili hiyo iliyokuwa imefunikwa na mawe ya ukuta huo. Joseph Bandu alidondokwa na machozi alipokuwa akielezea alivyofahamishwa kuhusiana na kifo cha dadake na watoto.
Kitu ambacho kimetokea, nilikuwa niko kazini nikapigiwa simu kwamba sistangu ameangukiwa na ukuta pamoja na watoto wake wote, na nikakimbia kuja kumwangalia, na nikiangalia ni ukweli wote wamefariki dunia.
Francis Ndoya, katibu mkuu wa kaunti ya Mombasa, amewarai wanaoishi maeneo hayo kuhamia maeneo ya juu.
Mvua zimeanza na kwa sasa hivi kama kaunti kuna sehemu kadhaa ambazo tumeona zitakuwa na changamoto si haba. Kwanza ni maeneo ambayo tunakadiria huenda yakakumbwa na maporomoko ya ardhi kwa sasa hivi. Sehemu za Kalahari, sehemu za Mburukenge, sehemu za Aldina, sehemu za Bangladesh. Tumeshajulishwa tayari na watabiri wa hali ya hewa kwamba kutakuwa na mvua isiyokuwa ya kawaida. Kwa hivyo tunawasihi wapendwa wetu ambao wanakaa katika mji wa Mombasa, wale ambao wako katika maeneo ambayo huenda nimeyataja kwa sasa hivi ambayo yatakumbwa na maporomoko ya ardhi, tungewaomba wasongee katika maeneo ya juu.
Mratibu wa Msalaba Mwekundu wa eneo hilo Mohamed Rajab alikuwa na haya ya kusema.
Kutoka mvua ianze, kuna zile Manyumba ambazo ziko katika sehemu za chini za ardhi, kama zile sehemu ambazo zimetajwa Kalahari, ambao Kalahari kila mwaka msimu wa mvua kuna manyumba zinaanguka na watu wanapoteza maisha. Kwa hivyo sisi kama Kenya Red Cross tuna ujumbe wetu katika zile manyumba ambazo ziko katika sehemu za chini waweze kuondoka waende katika sehemu za juu ili kuweza kuzuia maafa yoyote ambayo yanaweza kusababishwa na hii hali ya mvua.
Mafuriko haya aidha yameathiri shughuli za usafiri mjini Mombasa na Kilifi, huku barabara zikikosa kupitika baada ya mto Bongola kuvunja kingo zake. Nikiripotia MBCI taarifa, mie ni Ruth Chege.